Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko Muhimbili, hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna jamaa ambaye amekamatwa akiwa katika hospitali hiyo, alikuwa ni mwizi, yani anaibia wagonjwa simu. Unaelewa kabisa kwamba huu ni mwisho wa mwaka. Bwana, ukiangalia bwana utakuwa unaelewa kabisa kwamba hii ni Disemba, tunakaribia kufunga mwaka huu. Matukio ya ajabu ajabu yanazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo hili bwana ni tukio lingine tena kwa mara nyingine ambalo limetokea huko Muhimbili, na ni kitu ambacho kiukweli leo kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu sio jambo la kawaida. Tunafahamu kwamba wizi kama huu waga unatokea maeneo kama vile kwenye vituo vya daladala, ndipo sehemu ambapo watu wanaibiwaga sana simu, lakini issue ya kuibiwa simu hospitali sio jambo la kawaida, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo watu hawajali tena utu, mpaka wagonjwa wanaibiwa simu zao wakiwa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu. Sasa mbinu ambayo alikuwa anaitumia huyu kijana ndio kitu kingine ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana, ni kwamba huyu yeye alishawahi kusoma, amesomea mambo ya uuguzi, lakini pia vile vile kitu kingine ukiachana kwamba amesomea mambo ya uuguzi, ameshafanya kazi sehemu mbalimbali kwa kujitolea katika hospitali mbalimbali kwa kujitolea, ambapo huko napo pia alikuwa anaendekeza tabia hizo hizo na alikuwa anafukuzwa kwa makosa ya ukiukaji wa utaratibu akiwa kama muuguzi, ikiwemo na mashtaka hayo hayo au tabia hizo za wizi. Kwa hiyo sehemu ambazo alikuwa anafanya kazi kwa kujitolea au kama sehemu nyingine ambazo alikuwa anafanya kazi kama field, alikuwa akifukuzwa kwa sababu ya wizi. Maana baada ya kukamatwa sasa wamemfanyia background check, wakagundua kwamba kuna baadhi ya maeneo, baadhi ya hospitali au vituo vya afya alikuwa akifanya kazi, na kwenye napo pia alikuwa anafukuzwa kwa sababu hiyo hiyo ya wizi. Umeona eh? Na huyu jamaa target yake ni wagonjwa, anaibia wagonjwa. Umeona bwana. Sasa katika hospitali ya taifa pale Muhimbili, kijana huyu bwana ni kwamba alijitokeza pale akiwa amevaa sare za, lakini pia vile vile alikuwa na kitambulisho cha kugushi, ambapo akawa anajifanya pale kama anafanya kazi, lakini kila anapopata nafasi alikuwa anaiba simu, na tayari ameshaiba simu takriban tatu, ambapo zote tatu ameshaziuza. Kwa hiyo amekamatwa leo, na hii ni habari ambayo imesambaa katika vyombo vya habari tofauti tofauti mbalimbali hapa Tanzania, Dar es Salaam sasa hivi, na imekuwa ikimake headline. Kwa mfano kuna page hapa imekuja imeripoti imesema kwamba hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila imemkamata bwana Steven Julius kwa tuhuma za wizi wa mali za wagonjwa ikiwemo simu zao za mikononi kwa wagonjwa hao waliolazwa katika hospitalini hapo kwa kujifanya kama vile mwajiriwa wa Muhimbili Mloganzila kwa cheo cha afisa muuguzi. Umeona? Kwa hiyo hajaajiriwa pale, lakini ameshonesha sare na kitambulisho chake cha kugusha amekibana kwenye shati, akawa anajitambulisha kama afisa muuguzi pale Muhimbili, na dhumuni lake lilikuwa ni kuiba simu. Wakaendelea hapa kutoa maelezo zaidi. Baada ya mahojiano, bwana Julius amekiri kuiba simu tatu, ambapo mbili aliziuza kwa mkazi wa Kibamba na moja ameiuza kwa mtu anayeishi nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa bwana Julius, baada ya kumaliza mafunzo kwa vitendo practice, yani ya uuguzi nursing internship, amefanya kazi katika hospitali kadhaa za mkoa wa Dar es Salaam ambapo amefukuzwa kutokana na vitendo vya kukiuka maadili ikiwemo wizi. Hiki ndio nilichokuwa nazungumza hapo awali kwamba huyu jamaa ameshafanya kazi katika vituo mbalimbali vya huduma ya afya, lakini huko kote alikuwa anafukuzwa kwa kosa hilo hilo la ukiukaji wa maadili ya kazi ikiwemo wizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameanza kukifanya kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi ameendelea kuwa anakifanya, na kibaya zaidi ni kwamba sasa hivi amejiongeza mno kiasi kwamba anaenda katika hospitali kubwa kama hospitali ya taifa Muhimbili, anagushi vitambulisho kwa lengo la kuonekana kama anafanya kazi pale, then anachokifanya ni kuiba simu na mali nyingine za wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wakiwa wamepiga usingizi, simu zinatembea. So kijana wakaendelea pa kutoa taarifa kwamba mtuhumiwa amefikishwa katika kituo cha polisi Gogoni kilichopo Kibamba kwa taratibu za kisheria. Aidha, uongozi wa hospitali ya taifa Muhimbili imependa Imependa kuhakikishia jamii kuwa inayo mifumo imara zaidi ya kiusalama ya kuweza kubaini watu wote wanaoingia na kutoka hospitalini hapo, na ndiyo maana imeweza kumfuatilia mtuhumiwa huyu na kumkamata. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau mbalimbali kiukweli wameshtushwa na kitendo hicho, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ya huyu jamaa alichokifanya. Kuna mdau hapa ameandika kwamba dahe bwana huyu angemchoma moto kwa sababu bwana kuna mtu mwingine hapa anasema bwana nyinyi watu ni wehu kweli. Mlivyoandika ni kama vile ameiba mamilioni. Haya sasa mtafutieni ajira sasa. Kuna mtu ameandika hivyo kwa muda sababu bwana, kuna mdada hawezi kulala asipojibiwa SMS na mwamba hapo. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana, aliyemshonea hizo jezi za hospitali naye pia akamatwe. Umeona? Huo ni ushauri kutoka kwa wadau, wanasema kwamba amevaa mpaka sare za nursing pale Muhimbili. Kwa hiyo wanasema kwamba huyo mtu ambaye amemshonea naye pia akamatwe. Sasa akamatwe kwa sababu gani? Kwa sababu ukizingatia kama ameenda kushona ina maana kwamba alienda kuambia, alijitambulisha labda kama muigizaji, huwezi jua. Umeona? Kwa hiyo amemshonea mtu anajua labda anaenda kuigiza, anaenda kuact, ni content creator, kumbe anazivaa kwenda kuibia wagonjwa pale pale Muhimbili. Ehe. Mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, au alidanganya yeye ni okay, kwa muda sababu bwana, ila watu wana uthubutu. Ningekuwa na hii position ningekuwa tajiri kiukweli. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu da bwana, huyu si mpenzi wa mtu huko mtaani, inakuwaje akimwona mpenzi wake amekamatwa kwa makosa kama hayo? Haya, kwa muda sababu bwana, huyo siaolewe. Amesema kwamba huyo sijui aolewe au basi tu mwacheni aende jela. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli pesa hazitoshi. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli huyu itabidi apigwe lungu la kichwa tu atangulie ahera. Kwa mtu kwamba bwana, huu ni uzembe wa hali ya juu. Alifanikiwaje kudanganya kwa muda wote huu mpaka akaiba hizo simu tatu? Kwa mtu kwamba bwana, nadhani walioenda kuongeza Yas ndo wamelizwa na mwamba. Kuna mtu ameandika hivyo, ya inamaanisha kwamba Mloganzila pale sasa hivi kuna huduma ya kuongeza makalio au shepu kwa wanadada. Kwa kuna mtu hapa anasema kwamba walioenda kuongeza mashepu ndo amelizwa na huyu mwamba. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau wewe pia, hebu tuambie unazungumziaje matukio kama haya na unahisi kwamba kipi kifanyike kuhusiana na vitu kama hivi ambavyo vimekuwa vikijitokeza sasa hivi. Watu wamefikia hatua mpaka ya kwenda kuibia wagonjwa Muhimbili. Bwana, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kama ilivyokuwa kawaida, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.